Heshima ya ule Mungu wa mbinguni. Simama kwenye miguu yako kwa ajili ya heshima ya yule ambaye anakumbuka milele. Simama kwenye miguu yako kwa ajili ya yule ambaye aliyekupatia pumzi. Selo la jinsi unamjua, selo la upendo wako juu yake, pandisha ile maneno ya maabudu, pandisha, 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 pandisha. Wamama abuduni Bwana, wababa abuduni Bwana, kila mmoja abuduni Bwana kwa sababu yeye ni mwema. Abuduni Bwana kwa sababu yeye ni mkuu. Abuduni Bwana, yeye ni wa ajabu. Abuduni Bwana, yeye ni wa rehema. Abuduni Bwana, yeye anatosha. Abuduni Bwana, yeye ni mtakatifu, anatawala milele, yeye anatawala milele, hakuna kama yeye. Yeye ni wa juu, anastahili kuinuliwa juu, anatawala juu ya vyote. Yeye ni Mungu juu ya mamiungu zote, yeye ni wafalme wote, yeye nguvu zake ziko juu, yeye uwezo wake ni wa juu. Kanisa, abuduni Bwana, abuduni Bwana, tuabudu Bwana, tuabudu Bwana. Tumikisha maneno ya kinywa chako, tumikisha maneno ya kinywa chako, tumikisha maneno ya kinywa chako. Yeye ni waweza, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye mamlaka. Watoto, mwabuduni Bwana, abuduni Mwokozi, abuduni kimbilio, abuduni msaada. Wa baba abuduni Bwana, wa mama abuduni Bwana, wasichana abuduni Bwana, watumishi abuduni Bwana, waimbaji abuduni Bwana. Kanisa mzima tuabudu Bwana, tuabudu Bwana wa mabwana, tuabudu yule ambaye aliyepasua njia ndani ya bahari ya Shamu. Hakuna kama yeye. Yeye ni wa ajabu, yeye ni wa ajabu, yeye ni wa ajabu, yeye ni wa uwezo. Anafufua wafu ambao walishakufa, anafufua maisha yenye ilishakufa, anatengenezaka maisha ilishaharibika. Abuduni ule Mungu, ule Mungu ambaye anakumbuka taifa lake, ule Mungu ambaye hashindwake. Hapo anajaa heshima, pandisha la heshima yake, pandisha la utukufu wake, usiache chini, usiache chini, ipandishe, ipandishe, ipandishe. Yeye ni wa utukufu, yeye ni wa uweza, yeye ni wa mamlaka, yeye anatawala milele, yeye anaheshimiwa milele. Wa malaika milioni wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Tunashuka na wale wa malaika, tunashuka pamoja na wao, tunashuka pamoja na wao, tunatangaza kwamba wewe ni mtakatifu, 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 wewe ni mtakatifu, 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 mtakatifu ndani ya maisha yetu, mtakatifu ndani ya roho zetu, mtakatifu ndani ya kanisa hili, wewe ni mtakatifu. Tunashuka pamoja na wazee 24 ambao wanakuabudu. Unastahili sifa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa. Nani atendaye kama wewe? Nani abarikiye kama wewe? Nani anaabudiwa kama wewe? Wewe milele na milele utaabudiwa. Falme zingine zilikuya zikaisha, lakini ufalme wako ni wa milele na milele. Ufalme wa Yesu ni wa milele na milele. Tunamuinua, tunamuinua, tunamuinua kwa maneno ya vinywa vyetu, ndani ya akili zetu tunamuinua, ndani ya mioyo zetu tunamuinua, ndani ya nafsi zetu tunamuinua. Sasa ni sekunde, tunamshangilia, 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 tunamshangilia. Sifa ya maabudu ya makofi sasa, ya makofi na nani na kelele mbele za Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Uwezo ni wako, nguvu ni zako, utukufu ni wako, heshima ni yako milele na milele. Wewe uliyekuwa na uko na utakuwa milele na milele. Sifa na utukufu ni zako. Mbingu iko wazi ndani ya mioyo ya waabudio kwa roho na kweli. Mbingu iko wazi kwa wale wanaoabudu kwa roho na kweli.
Na utukufu wa Bwana umeshuka na kutulia juu ya taifa lake, na utukufu wa Bwana unashuka na kutulia juu ya taifa lake, na nguvu za Bwana zinashuka na kutulia juu ya taifa lake. Na nuru ya Bwana inashuka na kutulia juu ya taifa lake, kama vile wana wa Israeli utukufu wa Bwana ulishuka, ndio vile na leo unashuka ndani ya mioyo ya waabudio wazuri ambao wanaabudu kwa roho na kweli. Asante Bwana, utukufu ni wako, hatutabakiza utukufu wako, tutaipandisha juu, heshima yako tutairudisha juu, kwa sababu wewe pekee unastahili. Ulikufa na ukafufuka, unaishi milele na milele yote. Kwa hiyo pokea sifa zetu, pokea shangwe yetu, pokea makofi yetu, pokea, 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 pokea kwa uwezo wa jina la Yesu. Amina. Mwokozi wa maisha yetu, umetukusanya na kutufanya taifa lako. Tulikuwa kama kondoo ambayo imeenda huko na huko imepotea, lakini kwa rehema yako ukakuja ukatukusanya ili tuwe, e Bwana, kondoo ndani ya zizi lako. Na ndio kwa maana tunakusanyika leo hapa tukitakasa sabato ndani yetu, tukitakasa sabato mbele zako. E Bwana, ingia na ujizirishe, ingia na ufanye kazi, ingia ndani ya kanisa lako, ingia ndani ya maisha yetu na urevive, urestore vile vilikuwa vishaharibika, vilete tena uzima, kwa sababu wewe ni Bwana wa kazi. Tunakuinua leo na milele yote. Ndani ya mkutano tunakuinua, ndani ya waimbaji tunakuinua, ndani ya wababa, wa mama, wasichana, vulana tunakuinua, ndani e Bwana mkutano mzima watoto tunakuinua. Sifa na utukufu ni zako milele na milele, katika jina la Yesu. Baba, tusaidie kila leo tukwenda kutukuza, kila leo tukwenda kutukuza. Tumie roho ya kukutukuza, tumie roho ya kukuabudu, tumie akili ya kukutukuza. Jeshi kimbilio la vizazi vyote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tunashukuru. Amina, amina.
Ningeomba moyo wote kwa Mungu kwanza, kisha upige makofi kwa ule Mungu. Haleluya! Usilazimishwe, lakini shangilia kwa Bwana. Mwambie Bwana, fadhili zako ni fadhili za milele. Haleluya! Asante Yesu Kristo, asante Bwana wa uweza, asante Mwokozi wa maisha yetu.
Sifa Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Amen. Leo kwa nini nawaambia mpige na mnashindwa kupiga? Kuna mtu alinitumia ndoto, aliona usiku wa vendredi, kama ni vendredi jeudi nafikiri. Alinitumia ndoto akasema aliona kanisa mzima iko inaenda safari ya mbali, lakini mwa ile safari ya mbali kwenye watu biko wanaendelea, mama wanachokea njiani, na mwa ile mchoko mkawa simba zikajitokeza zikawaluma baadhi ya watu wengi mpaka wakatoweka, wakawa hawako tena, na baadhi ya wale waliosalia wakawa katika hali ambayo sio nzuri, wakawa huko wanatafuta kwamba bangelimpandisha Mungu, lakini ndani mwao mkawa mnakosa nguvu za kupandisha ule Mungu. Nikaelewa ya kwamba Mungu alipenda kuonesha ya kwamba kuna watu ambao wanaingia kanisani lakini tayari ni wale ambao wako mikono ya shetani zamani. Leo tuko pamoja, wametekwa na shetani, wametafunwa naye, ndio ule simba, yani shetani amewameza, wanaonekana mfano wako hai lakini hawako tena. Ikiwa kwamba mtu anaweza ingia kanisani lakini akose sifa yenye anaweza kumpa Mungu na ni yeye mwenyewe, ule mtu anaweza kuwa iko normal kweli? Hapana, anapaswa kuwa kwa nafasi, anakosewa na vitu fulani muyeye, Mkristo wake hayupo. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Mkristo wake hayupo, yeye mwenyewe unamuona anakaa, lakini ukamwambia atafakari Mungu dakika moja, afikiri Mungu, awaze kwa ajili ya Mungu, na matendo yake makubwa kwa maisha yake, hana hata sekunde moja ya kufikiri Mungu, hana. Si kwamba hamjui, anamjua, lakini muyeye Mungu hakai, hana nafasi. Ningeliomba tingiza aliye pembeni yako, mwambie jitahidi sana utafute Mungu muweye. Haleluya, jina la Bwana lipewe sifa. Tafuta Mungu muweye. Mungu hayuko kule wala huku, lakini iko ndani yetu. Kama sifa za Bwana zinakosa ndani ya maisha yako, na kuambia uko nusu maiti, uko nusu na kufa. Haleluya. Ukamwambia mtu ashangilie Bwana, ashangilie Bwana, anapiga hivi. Niko naona baba mmoja anapiga hivi. Hivi. Eski baba nyemuko kule uko nasikia mimi niko napiga. Hapana. Lakini ukamwambia pigie kabumbu. Kabumbu tu. Uangalie mtu mwenye analinganisha Mungu na kabumbu. Ule mtu ni mtu kweli? Kabumbu tu inazidia Mungu mwenye anapasa abudu. Si kama pale panaeleweka vizuri. Kabumbu ya kabumbu. Ukapigia kabumbu mikono napiga sana. Lakini Mungu mwenye amekupa ile uzima juu yote na ile kabumbu unashindwa kumshangilia. Kwani uko hai? Jina la Bwana libarikiwe. Tunapokaa mkutanoni tuelewe kitu kilichotuleta hapa. Tulikuja hapa kwa ajili ya sifa ya nani? Ya Mungu. Siku ya leo ni sabato ya watakatifu. Dunia mzima usiwaze ni hapa tu. Haleluya. Tunaweza kaa hapa na waza sema si peke yetu tunakaa hapa. Dunia mzima in general wote wanakaa machoni pa Mungu mmoja. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Wanakaa nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu yeye aliijenga, haina nguzo. Yeye mwenyewe ndio nguzo ya ile nyumba. Haleluya. Watu wote wanazunguka ile nguzo wakishangilia na kuipigia makofi na vigelegele. Ikiwa sifa za Bwana zinakukosa, hey! Bwana waweza fufua watu, fufua maisha yao. Muone sifa, muone makofi wanapiga hivi mpaka pale watu hawayasikie. Wanapiga hivi. Haleluya! Sifa kwa Bwana wa majeshi. Haleluya, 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 haleluya. Sifa kwa aliye juu. Bwana waweza, Mwokozi wa maisha yetu, nuru ya maisha yetu, mwanga utuangaziaye gizani, Bwana atupaye kuishi. Haleluya, inuliwa. Asante Mwokozi wetu, asante Bwana wa kanisa, Mwokozi wetu. Fanya angalisho, ninakwambia fanya angalisho.
Asante.
Omba Mungu vizuri mbele urafikiane na watu. Sijui kama nakumbuka ile mafundisho. Fanya angalisho mbele urafikiane na watu. Kuna watu waliokufa zamani, lakini kwa kuwa hamna macho mnarafikiana rafikiana tu. Mnarafikiana rafikiana tu. Kumbe mnarafikiana na mtu atakupoteza imani yako. Anaisambaza. Asijue unaikalaga naye kanisani. No. Angalia kwanza roho yako, ushirika ulio nayo na Mungu. Kisha uangalie yule mtu anapatikana katika maisha yako. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Nakwambia kuna watu ambao wanafungwa kwa shetani, wanafungwa minyororo na wako wanapiga mbio kwa ajili ya kutaka na wengine wafungwe. Lakini Mungu akusaidie. Mungu afungule nafsi yako. Mungu alibere maisha yako. Mungu atakase maisha yako. Mungu afungue maisha yako.
Asante Yesu, shangilieni Bwana kwa makofi na vigelegele.
Haleluya.
Utukufu ni wako, uweza ni wako, nguvu ni zako, mamlaka ni yako, heshima ni zako milele na milele yote.
Sifa. Tukufu ni yako. Heshima ni yako. Haleluya.
Utabaki Bwana wa Bwana, kimbilio la vizazi vyote, utabaki Mwokozi wetu milele katika jina la Yesu. Asante kwani utatuumbia, e Bwana, sifa ndani mwetu, utatuumbia shukrani ndani mwetu, kusudi kila mmoja, e Bwana, akikusifu akusifu kama yeye, asikusifie mwingine mtu. Utukufu ni wako na uweza ni wako Baba.
Jina la Bwana libarikiwe.
Asante Jehova.
Sikiliza vizuri nikwambie. Asubuhi ya leo nimeona ishara na miujiza ya Mungu. Nilikuwa na mtu alinipeleka kwa maombi. Tukaenda nazungumza juu ya habari ya maisha ya kufungwa na maisha ya kumjua Mungu Na kutokumjua. Akaongea neno moja, akasema, "Pastor, watu baombe sana." Haleluya. Watu baombe sana. Kuna watu wanafungwa na shetani na hawana misio ingine ila kwamba bakamate watu wengine wenye walikuwa muneema, bale wenye Mungu anajua balipewa misio bale na shetani ya kwamba baende bakamate watu wengine, akufanye rafiki akusogelee, lakini lengo na kusudio lake ni kwamba ahakikishe anateremsha nafsi yako kuzimu, akufanyie liezo kwa shetani. Haleluya. Iko ananiambia ile maneno ananitua pale. Ile neno iko anaiongea, nasimama pembeni yake, analala kwa moto. Ananasinza. Mimi ndio mimi namlamsha. Sio kama inaeleweka. Ha? Mimi naingia humu ndani. Mimi nasema kuna kitu ambacho Mungu alipenda kuniambia. Lakini aniitilize tu hii mawe iongee. Watu wakakaa kimya, Mungu ataitilize mawe. Jina la Bwana lipewe sifa. Alikuwa tu ananiambia akasema, alikuwa na mtu alikuwa anambeba kwa moto. Ule mtu akamwambia, mie sina mtu Mkristo mwenye anaweza nishinda kumteremsha kuzimu.
Yesu.
Akasema nilikuwa na mtu kumoto Muislamu. Ananiambia sasa niko na jini yangu moja. Sina mtu yeyote Mkristo anaweza nishinda kumteremsha kuzimu. Mimi nikamwambia bongo ulikutana, ajabu akaniambia sema, akamwambia bongo ulikutana na mavuguvugu. Lakini kuna watu ambao Mungu aliwapa mafuta na uwezo.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio kwenye tulianza. Sasa tunafika hapa, ndio ninaona maajabu kwamba venye alikuwa anazungumza sio yeye. Alikuwa ni Mungu kumpitia tu aniambie kitu fulani. Juu tupate nafasi ya je tutaomba na tujue namna tutajipositione kwa Mungu. Sasa niambia maneno mengi na yako kichwani Yesu hawezi ongea sahihi, sababu inaweza kuwa mahubiri. Haleluya. Lakini jitahidi sana ukawa kanisani, unasikia tunakuambia kwamba ingia rohoni ukamate maisha yako iambatanishe na Mungu. Unawaza kwamba tuko tunakukoroga au kwamba tuko tunakusumbua. Hatukusumbua, ile mwili ilitolewa na ukashindwa kuimpa Mungu kuwa sifa yake, shetani ataitawala. Penda usipopenda. Haleluya. Usiwaze shetani atakulomba kwanza ruhusa juu ya kuingia. Wangapi walifuata mafundisho ya usiku wa leo? Benye walifuata mafundisho ku group, mafundisho ya mwalimu wa usiku wa leo. Si kama mlifuata mafundisho yaliongea. Ni mara mingi hamfuate mafundisho, mko busy kuma TikTok na kwingine na kuangalia michezo na mipira. Lakini ningelikuwa mzuri mkwe kirie kwa kufuata Injili. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu ya Mungu wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa. Fungueni akili zenu muelewe namna shetani anavyotumika watu. Mwalimu aliongea neno akasema, shetani sasa alimpandisha Yesu pale kumunara. Eh? Kwa nini hakumsukuma aanguke? Yesu alimpandisha pale kisha akamwambia Yesu, wewe jiangushe. Na Yesu anampandisha. Mimi nikamate Shirwa nimpandishe, nimtie hapo. Kisha nimwambie Shirwa, wewe anguka. Kwa nini mimi mwenyewe nakutia hapa nisikusukume uanguke? Yaani anapenda amue yeye mwenyewe. Haleluya. Kifungo kiko juu yako, kuko uamuzi wa wewe mwenyewe. Usiwaze sasa shetani alivamia kuvamia, no, kuko parti uliweza kumpa nafasi. Eh? Ulimuunganisha mwenyewe, wewe mwenyewe. Usiseme ya kwamba alikuvamia bongo. Shetani havamii, anapata access kwa wewe mwenyewe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuombe Mungu ufahamu na akili. Tuingie hapo kanisani, tuingie hapo katika kundi la Wakristo. Kila mtu ajue ya kwamba hapa ni mahali patakatifu. Vueni viatu vyenu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Vueni viatu vyenu mlikuja navyo Misri, mnapoingia patakatifu vivueni, ili kwamba mpate kujiingiza vizuri karibu na Mungu. Mungu awabariki. Mungu awafanikishe.
Lakini ningeliomba muwe pamoja na mwalimu wetu. Haleluya. Nasema muwe na nini? Pamoja na mwalimu wetu. Wakati anapotuhubiri Injili tuwe makini. Wakati inahitaji makofi tuipige kwa Bwana. Wakati inahitaji amina tuiongee kwa sauti ya kabambe. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kukahitaji makofi tuipige kwa nini? Ningeliomba watu wote waongee. Unaona kwamba kuna watu tukiwa hapa ndani tuwe sote watu wa mmoja. Tusiwe watu ambao wanagawulika hapo vipande mbili. Wakati mwingine niko na maogopa. Mnihurumie. Wakati mwingine niko na maogopa. Kama unaona wakati mwingine nakuwa sana, mimi najiweka mbali na nyinyi. Mimi nabaogopaka sehemu ya kabambe. Tu nikaikala na wewe miaka 15 hii niko na ministeri humu mu Uganda. Hapa. Kuko wenye niko nao hapa Diza na wengine Senga. Lakini haubadilishake tabia yako, hali yako ya kuabudu. Mimi napaswa kukuogopa. Juu na mimi niko mwanadamu. Haleluya. Napaswa kukuogopa na sema ayetu kenza na iko punctual mkanisa, lakini vile vile anakuwaka na ndio vile anakuwaka. Sifa ya Mungu haiwezi panda maisha yako. Ayetu inatakiwa tukupeleke kwa munganga wa kuchanja. Haleluya.
Amen.
Ikiwa kwamba tunatakiwa tupige makofi kwa mwalimu, tupige makofi kwa nani?
Kwa Mungu.
Si maneno anayoyaongea sio yake, ni maneno ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Amepewa madhabahu kwa ajili ya sifa ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kila neno litakaloongelewa hapa ni kwa ajili yetu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua kwa nini unaona baadhi ya watu wa mingi wanalala hata mkutanoni? Ni kwamba sifa ya Mungu haimo ndani. Hawana muungano na mwalimu, hawana nafasi ya kupokea injili. Lakini leo, siku ya leo, kila mtu abadilishe hali yake ya kuabudu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninakusihi leo badilisha hali yako ya nini?
Ya maabudu.
Ya kuabudu. Tulikuwa maombi tunasema Mungu afanye nini?
Aturudishie.
Aturudishie vitu vyetu vyenyewe vilikuwa vya maana.
Yes.
Haleluya. Mungu afungule maisha yako.
Amen.
Mungu akufungue.
Amen.
Kwa nini tukulazimie kwamba usimame kwa ajili ya kuabudu Mungu? Ayetu. Kwa nini ikuwe kwamba tupige kengele? Tusimame tuabudu Mungu na hauko mgonjwa. Kama uko mgonjwa la sawa tuweze kwa brand. Juu mwili nayo inakataa. Lakini uko mzima au mtoto tu. Mtoto wako wenyewe ulizaa wewe mwenyewe. Mama, ule mtoto iko miezi mingapi kule? Usituambie. Lakini najua jina la Bwana lipewe sifa. Esko mtoto yuko anamchukua huyu mama au mama yuko anamchukua? Aha. Sasa yeye ukishamzala anashindwa, anaanza kukataa, sema hawezi ingia chini. Mtoto akazaliwa siku alizaliwa unamtengenezea berso. Njoo kawaida hiyo. Wanamtengenezea berso, anakuwa kule, wewe unajua kipenda bwana na bwana yako. Haleluya. Na ukaingia kanisani, unatelekeza mtoto kule unajua kipenda bwana wako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu awabariki.
Amina.
Mungu awafanikishe.
Sema siku ya leo ni siku ya baraka kwangu.
Siku ya baraka kwangu, siku ya ufungulivu kwangu.
Ni siku ya ufungulivu kwangu. Sitarudia kama nilivyokuja.
Sitarudia kama nilivyokuja.
Kuna kenye Bwana atafanya juu yangu.
Kuna ambacho Bwana atafanya juu yangu.
Ndio maana alinileta hapa leo ili anitendee mema, anionyeshe wema wake, anionyeshe uzuri wake, anionyeshe kama anaweza.
Maana alinileta hapa. Haleluya. Amina. Amina.
Na kwa hivi na mimi naamini na roho yangu naiweka kwake, najikonekte na yeye, najikonekte na Mungu wangu na Mwokozi wangu na Roho Mtakatifu.
Amina. Naamini roho yangu naiweka kwa Bwana, najiunganisha na yeye, najiunganisha na Mungu wangu, Mwokozi wangu, Roho Mtakatifu.
Na kwa hivi mimi namshangilia kwa ile ukombozi wake na kwa ile sifa zake.
Namshangilia.
Utukufu ni wake, uweza ni wake na mamlaka ni yake, kwa jina la Yesu.
Sifa.
Amina.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Salimia mwenzako mweko pembeni, mwambie karibia ndani ya neema ya baraka. Karibia ndani ya neema ya nini?
Karibia ndani ya neema ya baraka.
Neema ya baraka ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu kama uko mneema umebarikiwa tayari.
Amen.
Wewe ni mubarikiwa.
Wewe ni mbarikiwa.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwambie tena ya kwamba hii ni muda wa kutoa sadaka zetu kwa Mungu.
Hii ni muda ya kutoa sadaka zako kwa Mungu.
Hii ndiyo muda hii.
Hii ndiyo muda.
Amina. Uko tayari?
Ndiyo.
Waimbaji watakuwa wako na imbia nyimbo mbili.
Katika hali ya mahubiri ya nyimbo, na sisi tuko natoa mali zetu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutahitaji wadiakre watuongoze kusudi tusigongane, na vile vile kuna maenvelope hapa, kuna envelope ya mbegu. Unataka fanya jambo lolote lile, weka mbegu mbele za Bwana. Andika kabarua kidogo ama karatasi kidogo, uandike ile malengo ambazo nazo, weka ndani, leta mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya moja ya nini?
Ya kumi.
Niambie mwenzako sikule nani mbegu. Toli ya nsigo. Je, ukikula mbegu sasa utapanda nini? Haleluya. Usikule mbegu. Mbegu ilete uipande tena. Haleluya. Hii ni ya majengo. Bwana Yesu asifiwe. Hii tujengee Mungu, Mungu na atafanya nini? Atatujengea. Kwa hiyo kama kabisa unaona havikuwezekana, utatoa milishele kila siku. Wakati unaingia mbele za Mungu tunatoa. Kwa hiyo kama uliona havikuwezekana, unaanzia kumilishele mpaka juu. Sero na gisi unajua Mungu na sero gisi upendo wako uko juu ya maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaingia muda mzuri, chukua mali yako, tuombe Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Mugisho, karibu kwa kupaza maombi kwa ajili ya muda huu.
Jehova Mungu Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa neema na upendo wako. Wewe ndiye Mungu unastahili sifa na utukufu. Asante kwa sababu wewe ni yote kwetu, ndani ya yote unaweza, unatosha, unastahili utukufu na nguvu. Heshima ni zako na mamlaka ni yako, wewe ndiye Mungu milele yote. Tunakutukuza kwa ajili ya muda huu ambao umetupatia ili kwamba tuwe mbele yako. Achilia uwezo wako na mamlaka yako na neema yako itende kazi katikati yetu. Roho wako Mtakatifu ashiriki tena maisha yetu katika kipindi hiki ambacho tunakiingia, ili kwamba heshima zetu zitoke moyoni zikwendee wewe. Wakati ambapo tunataka kuleta matoleo yetu mbele yako, acha Bwana ikubaliwe na wewe, maana unasema ya kwamba pale ambapo matoleo yetu itakuwa na pale ndipo mioyo yetu itakuwa. Tunaomba leo sadaka zetu zikubaliwe na roho zetu zikubaliwe mbele yako, Mungu wa uwezo na mamlaka. Tusingetoa kwa kutoa tu, lakini tutoe kama sehemu ya maabudu yetu, ili kwamba uheshimike ndani ya maisha yetu, kama usemavyo kwa neno lako ya kwamba tukuheshimu wewe kwa nguvu zetu na mali zetu na akili zetu zote na roho zetu. Acha Bwana wangu na Mungu wangu, azimio la moyoni liazimishwe katika mikono yetu wakati ambapo tunatoa mbele yako, na utukuzwe katika maisha yetu. Ninakusifu kwa sababu utajitukuza hapa, nakusifu kwa sababu utabariki watu wako. Acha kila mmoja anapotoa mbele yako aunganishwe tena na wewe kwa njia moja wapo nyingine, kwa uwezo na neema ambayo itashuka kwa maisha yake. Mungu wa uwezo na mamlaka ni wewe, Mungu atendaye kazi ni wewe. Bwana, bariki watu wako, bariki sadaka zao, bariki kazi ambayo sadaka inafanya katika nyumba yako. Vipindi hivi tunavyoweka kwa mikono yako, ninaamini kwamba utajitukuza. Sifa na heshima zitakurudia milele yote. Uko Mungu na utabakia Mungu milele. Katika Kristo Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu tunakuinua tukikusifu katika Kristo Yesu. Amina.
Amina, amina. Karibu kwa utoaji na kwa kusikia Injili kupitia nyimbo ya waimbaji. Karibu.
Hallelujah.
Bwana, pokea sifa za midomo yetu. Kitu gani basi ili twende na sifa zako? Wana Israeli katika jangwa walikusifu na kukuimbia. Paulo na Sila katika gereza waimba nyimbo za sifa. Na sisi basi, e Bwana, pokea sifa za midomo yetu. Wewe ni mkuu, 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 wewe ni mkuu. Umetenda maajabu, miujiza tunaona, baraka zako twaziishi. Pokea sifa Bwana. Umetenda maajabu, miujiza tunaona, baraka zako twaziishi. Pokea sifa Bwana.
Ulifanya njia kati bahari,
Pokea sifa Bwana.
ukashusha mana toka mbinguni,
Pokea sifa Bwana.
ukawapa maji katika mwamba.
Pokea sifa Bwana.
Ulifanya njia kati bahari,
Pokea sifa Bwana.
ukashusha mana toka mbinguni,
Pokea sifa
ukawapa maji katika mwamba.
Pokea sifa Bwana.
Oh, wewe ni mkuu.
Wewe ni mkuu. Wewe ni mkuu. Wewe ni mkuu. Unatenda maajabu, miujiza tunaona, baraka zako twaziishi. Pokea sifa Bwana. Unatenda maajabu, miujiza tunaona, baraka zako twaziishi. Pokea sifa Bwana. Wewe ni mkuu.
Patia Bwana sifa. Wale ambao wameona kazi zake ndani ya maisha yao wampatie sifa. Kama unajua kuko jinsi Bwana ameonekana maishani mwako, mpatie sifa mikono, mpatie sifa ya shangwe, kwa sababu tumeona miujiza yake. Kuna watu wameona miujiza yake hapa, kuna watu wameona ishara zake hapa. Basi mshangilieni kwa zile kazi amefanya maishani. Bwana, asante kwa kazi umefanya. Bwana, upewe sifa kwa kazi umefanya, na ufanye ingine ya zaidi ya hapo. Tutaendelea kurudishia utukufu, tutaendelea kurudishia sifa, kwa sababu unastahili peke yako, kwa jina la Yesu. Amina, amina, haleluya. Inastahili ujue, so najua kisha ndio unasema kwa nimemwona Bwana maishani mwangu. Kwa sababu kama haujue, hawezi, hauna vya kusema. Lakini wakati unajua na unaelewa, unasema huyu ni Mungu tu, sio mwanadamu. Haleluya. Hii haiko kazi ya nani? Ya mwanadamu, ni kazi ya Mungu. Kisha unainua sifa zake. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Karibu waimbaji, utukufu irudilie Yesu. Amen.
Andimi kotongo kati na nga, naza vase de terre epanzanaka pamba pamba. Andimi risque, il a investi en moi. Afungoli nzela, alakisi nga yango, asuki wana te, azotambwisa nga. Nakoma kolanda ye, nakoma kolanda ye bisika nyonso, nakoma kolanda ye, oh, koma kolanda ye.
Essanyu. Ewa Yesu waliyo ki?
Essanyu.
Ewa Yesu waliyo essanyu bannange. Haleluya! Ewa Yesu wokka osobola okusanga ssanyu nga lino.